Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri kabisa, ni mwendelezo wa kipindi kilichopita. Nakumbuka kipindi kilichopita tulijifunza habari za triki ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kuwashambulia wenye haki. Tukaona kuna vitisho, tukaona shetani anatumia hali ya kukatisha tamaa. Shetani anaweza kutumia kuletea ugumu kwenye kila kitu unachokishika, kila kitu unachokifanya kinakuwa na ugumu, kinakuwa na uzito, kinashindwa kukupa matokeo ambayo umetarajia. Lakini shetani pia anaweza kutumia watu kukatisha tamaa. Shetani anaweza kutumia hali ya kukuinulia maadui na mambo mengi ambayo tulijifunza katika kipindi kilichopita. Sasa nataka nikupe siri ya ushindi ili uweze kumshinda, kwa sababu shetani ni kiumbe wa rohoni. Mwanadamu tu kwa akili zake na kwa nguvu zake hawezi kushinda. Sasa shetani anafanya kazi na watu, lakini Mungu anafanya kazi na watu. Na anasema kwamba mimi ninafanya kazi na wale wanipendao. Kwa hiyo Baba anafanya kazi na wale wampendao. Kama umeamua kuhama kutoka upande wa giza umeingia upande wa nuruni, basi lazima ujue namna ya kufanya kazi na Mungu. Na ili uweze kufanya kazi na Mungu lazima ufahamu kanuni za kiroho. Lazima ufahamu kanuni za ufalme wa Mungu. Miongoni mwa kanuni ambazo nataka tujifunze leo ambazo zitakupa nafasi ya kufanya kazi na Mungu vizuri au karibu au mahusiano yako na Mungu, miongoni mwa vitu ambavyo natakiwa uvizingatie, kitu namba moja ambacho nataka ukijue ni kwamba uwe ni mtu wa kusamehe. Biblia inatuambia kwamba ninyi msipowasamehe waliowakosea na Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe. Unaona hii kanuni? Hii kanuni imekaa kimtego kwamba kumbe sasa usiposamehe unakuwa umetengwa nje ya neema ile ambayo tumeipata kupitia Kristo, kwa sababu sisi hatujahesabiwa kwa sababu ya matendo yetu. Ni kwa sababu Kristo alijitoa pale msalabani akalipa deni letu. Kwa hiyo kupitia yeye tumehesabiwa haki, na hii haki tunaipata kwa pale ambapo tunakubali kutembea kwenye kanuni ambazo Mungu anataka. Miongoni mwa kanuni ambazo anataka ni sisi kusamehe. Unajua kusamehe kuna kufanya uondoe vitu ambavyo vinakuwa ndani yako, kwa sababu kutokusamehe kuna kuwepo na vitu ambavyo vimeambatana. Miongoni mwa vitu ambavyo kutokusamehe kumeambatana navyo ni uchungu, hasira, visasi, chuki. Sasa hivi vitu vinajenga daraja ambalo linaweza likapitisha adui au mashambulizi kutoka kwa adui kukufikia wewe. Lakini unaposamehe, maana yake unaondoa hivyo vitu ndani ya moyo wako, na kisha sasa moyo wako unakuwa safi. Na Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na Roho Mtakatifu anakaa mahali palipo pasafi. Kwa hiyo moyo wako unapokuwa uko safi, unamruhusu sasa Mungu aanze kushirikiana na wewe. Roho Mtakatifu ashuke, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba mioyo yetu au mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani ya moyo wa mtu ili aweze sasa kuongoza, aweze kukupa ufahamu, aweze kukupa hekima. Sasa inatakiwa moyo wako uwe safi ili aweze kupata mahali pa kukaa, ili aweze sasa kutawala na kukuongoza. Kwa hiyo kusamehe ni kitu cha msingi, ni kitu cha muhimu na ni kitu cha lazima. Usiposamehe huwezi kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza na la muhimu la kuzingatia. Kama unahitaji kuwa na mahusiano mazuri na upande wa pili ama upande wa nuruni, lazima uwe ni mtu wa kusamehe. Haijalishi umekosewa kwa ukubwa kiasi gani, lakini Mungu mwenyewe amesema usamehe. Usamehe. Usiposamehe hauwezi kusamehe. Petro akamwendea Bwana Yesu akamuuliza nisamehe mara ngapi? Bwana Yesu akamwambia sio saba tu mara saba, hata saba mara 70. Petro kwa kutambua hilo akasema kwa kweli Bwana, hii jambo ni gumu, tuongezee imani. Lakini Biblia inatutaka tusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Biblia inakutaka usamehe. Kama unahitaji Mungu aanze sasa kufanya kazi na wewe, Mungu aweze kukaa ndani yako, lazima uhakikishe moyo wako uko safi, moyo wako umeachilia, moyo wako hauna kinyongo na mtu yoyote, moyo wako uko safi, uko mweupe, kama alivyomtazama mtumishi wa Mungu mmoja, Bwana Yesu akasema, wewe Umwisraeli kweli kweli, wala hamna ila ndani yako. Maana yake alitazama ndani ya moyo wake akaona moyo uko safi, moyo hauna chuki, hauna visasi, hauna uchungu. Moyo hauna hasira, moyo uko safi, moyo mororo. Sasa ni vizuri Ujue hiyo kanuni kwamba ili Mungu aweze kufanya kazi na wewe, na shetani anatafuta tu akutengenezee mazingira ya kuhakikisha kwamba anaweka chipu ndani yake, chipu ya uchungu, ya hasira, ya visasi, ili aweze kupata access ya kuweza kukufanyeje, kushambulia. Hakikisha unakataa, hakikisha usitunze vitu hivyo. Ukivitunza hivyo vitu unatengeneza daraja la shetani kukufikia. Hakikisha moyo wako unakuwa safi siku zote, wakati wote. Usamehe, samehe 7 mara 70, samehe forever. Usiache hasira ikutawale, usiache visasi vikutawale, usiache uchungu ukutawale. Ukisamehe unatengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kukuongoza na kushuka na kukaa ndani yako. Hiyo tunaipata kwenye kile kitabu cha Mathayo ile 6 mstari ule wa 14 ambayo inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Unaona sasa, kumbe tusiposamehe. Hebu angalia, kuna kitabu kile cha Mathayo 18 ule mstari wa 21, kinasimulia, kuendelea pale chini utaona, utasoma, kinasimulia habari za mtu mmoja ambaye alisamehewa. Aliposamehewa alikuwa anadaiwa na lile deni lilikuwa kubwa sana, ilitakiwa aingie kwenye utumwa yeye na familia yake, lakini aliposamehewa akatoka, na alipotoka akakutana na mtu ambaye alikuwa huyo baba anamdai. Ikabidi sasa aanze kumsulubisha, kwa nini nilipe deni langu? Nilipe deni langu, nilipe deni langu. Biblia inatuambia kwamba akamkaba koo. Watu wakashangaa sana. Je, huyu si ndio yule aliyetoka kusamehewa na bwana mkubwa? Huyu si ndiye aliyetoka kusamehewa na bosi? Kwa nini anamtendea huyu namna hii? Kwa nini anamtendea? Anasema sasa wale watu ikabidi sasa wamwambie yule mkubwa wake ambaye alimsamehe makosa yake kwamba bwana, yule mtu uliyemsamehe, lakini yeye matendo yake ni mabaya kwa watu wengine. Biblia inatuambia kwamba yule bwana mkubwa akamuita akasema, sasa kwa sababu umetenda haya, mkamateni muingize katika hatia yake ile aliyosamehewa. Ndio Biblia inatuambia kwamba lazima tujitahidi tusamehe. Tusiposamehe tunarudishwa kwenye utumwa ule ambao tulipaswa kuhukumiwa katika huo. Tulipaswa kuhukumiwa katika mateso, kwa sababu matendo yetu hayakuweza kutupa haki mbele za Mungu, lakini kupitia Kristo Yesu ambaye alijitoa kulipa lile deni pale msalabani ambalo tutakiwa kuhukumiwa kwalo, basi tunapata neema hiyo. Kwa hiyo sasa tusipoipata neema hiyo kwa njia ya kuwasamehe watu wengine, basi tunarudishwa kwenye lile deni, tunabaki tunadaiwa. Tunahitaji kusamehe watu ili na sisi tupate kusamehewa. Amina, mtumishi wa Mungu, jitahidi kuwa na moyo mweupe, kuwa na moyo wa kusamehe. Lakini jambo lingine ambalo nataka tujifunze, ambalo linaweza kusaidia kufanya kazi na Mungu. Mungu anasema nafanya kazi na wale wanipendao, na lazima uzifahamu kanuni za kufanya kazi na Mungu. Miongoni mwa kanuni nyingine ambayo nataka tujifunze ni hii hapa. Hebu angalia. Kitabu kile cha Isaya 58 mstari ule wa 7 anasema kwamba je, si kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umuonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itakutokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwapo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Lakini Zaburi ile ya 41 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 3 inatuambia hivi: heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake amemtandikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia, hizi ni ahadi ambazo Mungu anaziahidi juu ya mtu ambaye atafanya haya.
Miongoni mwa kanuni ambazo inatakiwa uzifahamu ni kanuni za kuwa msaada kwa watu wengine. Mungu amekubariki ili uweze kuwabariki watu wengine. Mungu anakusaidia ili uweze kuwasaidia watu wengine. Ndio maana alimwambia Petro, angalia, ni wewe nimekuombea imani yako isitindike, ili utakaposimama uweze kuimarisha na ndugu zako. Kwa hiyo Mungu anatubariki ili tuweze kuwabariki wengine. Mungu anatusaidia ili tuweze kuwasaidia watu wengine. Anasema kwamba usijifiche mtu mwenye dau moja na wewe. Anasema ukifanya hayo, ukiwasaidia wahitaji, ukiwasaidia wenye shida, ukiwa jawabu la watu, basi utaita naye Mungu ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kwa hiyo uwe na ujue hii kanuni kwamba ukihitaji Mungu akusaidie, pia jitahidi kuwasaidia na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa msaada kwa watu wengine, Mungu naye atakusaidia. Anasema kwamba siku ya tabu yako, tena atakutetea katika yale ambayo wanakutakia maadui zako hayatakupata. Nuru yako itapambazuka. Ina maana kila unachokifanya Mungu atakuangazia kwa sababu yako mambo mema. Unajua Mungu anasema kwamba kuna wengine siku ile ya mwisho watasema, Bwana, haya tuliyatenda lini? Anasema kwamba siku alivyokuwa ulivyomtendea wale ulivyowatendea wale wadogo ulinitendea mimi. Ulivyowavika ulimvika Mungu, ulivyowanywesha ulimnywesha Mungu, ulivyoenda kuendea katika vifungo, waliokuwa kwenye njaa ulivyowapa chakula chako, walipokuwa wagonjwa ulivyoenda kuwatazama. Kumbe tunavyowafanyia watu wengine tunafanya kwa ajili ya Bwana, na Mungu atatubariki, na Mungu ameahidi baraka zake kwamba hatatuacha kwa sababu ya matendo hayo mema. Basi ile neema ya Mungu itaendelea kuwa pamoja na sisi. Mungu ataendelea kutusaidia. Ile baraka ambazo Mungu ameziahidi katika ulimwengu wa roho, ulinzi wake tutaendelea kuona. Anasema nuru yako itapambazuka. Chochote unachokifanya, anasema utukufu wa Bwana utakulinda. Mungu atakusaidia, hata kutia katika hila za maadui, bali atakuokoa katika hila za wale maadui ambao wanakufuatilia. Kumbuka tunazungumzia habari za namna ya kufanya mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu nyuma yako kuna jeshi la Farao linakufuatilia. Sasa ili uweze kusurvive na uweze kuwa salama, lazima utengeneze mahusiano mazuri ya jeshi ambalo litasimama kwa ajili ya kukupigania, na jeshi ambalo litasimama kwa ajili ya kupigana upande wako na lile jeshi linalokufuatilia. Sasa ili uweze kupata huo msaada, uweze kupata hiyo neema, uweze kupata hizo baraka za ulinzi, hizo baraka za kufanikiwa kwenye kila kitu unachokifanya. Maana adui anatafuta kutia ugumu, lakini Mungu anasema kwamba utakachofanya utafanikiwa, nuru yako itapambazuka, kwa sababu kuna namna ambayo umetembea kwenye kanuni ya ulimwengu wa roho wa nuruni. Mungu anatubariki ili tuwabariki. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambao unasaidia watu, kuwa ni mtu ambaye ni mkarimu, mtu ambaye ni majibu kwa watu wengine, sio mtu ambaye unatengenezea watu wengine matatizo. Kuna mtumishi mmoja akasema kwamba unajua nzi na nyuki ni wadudu ambao ni insekta, wote wanaweza wakawa wengine hata ikafika wakati wakawa wanalingana kiumbo, lakini hao wote wanaweza kutua kwenye mzoga. Wanaweza nzi akatua kwenye mzoga, lakini na nyuki pia naye akatua kwenye mzoga, lakini nyuki anaweza kubadilisha kila alichokifyonza kutoka kwenye mzoga akakipeleka kikawa asali, kikawa ni kitu ambacho kina faida katika maisha ya mwanadamu. Lakini inzi akitua pale, akitoka pale, ataenda kusambaza magonjwa, aidha kipindupindu ama magonjwa mbalimbali. Sasa usiwe ni mtu ambaye ni wa kusambaza mambo mabaya, usiwe ni mtu ambaye wewe ndio main source ya vitu vibaya, wewe ndio chimbuko la watu kukataliwa ama kufukuzwa kazi ama kupitia mambo magumu kwa sababu yako. Usiwe mtu ambaye ni sababu ya vitu vibaya vibaya kutokea, lakini uwe ni mtu ambaye ni wa kusolve, uwe ni mtu ambaye ni majibu kwa watu wengine, uwe ni mtu ambaye ni msaada kwa watu wengine. Kama uwe ni mtu ambaye unaweza kukonveti mambo mabaya, konveti mambo magumu, hata ambayo unayaona watu wanayo, lakini mwisho wa siku ukabadilisha yakawa mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kuwa ni mtu wa kusaidia watu. Watu wote hawafanani, watu wote hawalingani, watu wanatofautiana na hakuna mtu aliye mkamilifu. Jitahidi kujua namna ya kuwabeba, namna ya kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatulingani kipato, hatulingani kiufahamu, hatulingani, hatuwezi kuwa sawa. Kila mtu ana namna ambavyo Mungu amemweka awe hivyo. Kwa hiyo ujifunze, mtumishi wa Mungu, kuwa msaada, Kuwa majibu. Biblia inatuambia kwamba hata Daudi kuna wakati alikimbia, walikimbia watu wenye shida mbalimbali wakamfuata, watu waliokuwa na madeni, watu waliokuwa kwenye shida wakamfuata, lakini Biblia inatuambia kwamba Daudi akawa jemedari wao, Daudi akawatatulia matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo nataka ujifunze ambalo litakusaidia kuaminiwa na kuanza kufanya kazi na ufalme wa ulimwengu wa nuru, kwa maana ufalme wa Mungu aliye hai, ni pamoja pia na jambo hili. Jitahidi sana kuwa ni mtu wa shukurani kwa Mungu, kuwa ni mtu wa shukurani kwa Mungu. Unajua Mungu anatupigania. Mimi nashangaa hata kama watu hauamini Mungu, hawaendi kanisani, lakini haiondoi kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo. Mungu ndiye anayetulinda, Mungu ndiye anayetupa hata hii pumzi tulionayo, hata uzima ulionao. Kuna wengine ambao wameshaondoka duniani, kuna wengine ambao tena, wengine walikuwa na sifa nzuri, walikuwa na vyeo, walikuwa ni matajiri kuliko hata wewe. Hebu fikiria, Mungu anasema mimi ndiye Mungu ninayekupa nguvu ya utajiri. Kila kitu unachokifanya lazima ujue kwamba kama tulivyojifunza kwenye kipindi kilichopita kwamba shetani hatakubali mambo yako yaende kiurahisi. Lakini wakati mwingine Mungu anaingilia kati, ufalme wa Mungu unaingilia kati kwa sababu umekuona wewe umeshaamua sasa, umetoka huko, unaamua kuingilia kati kupigania mambo yako yafanikiwe. Sasa yanapofanikiwa, unapokuta umeshinda vita katika kila kitu unachokifanya sasa kinaenda vizuri, kuwa ni mtu wa shukrani mbele za Mungu. Mungu anapendezwa sana na mtu ambaye anatambua kile anachokifanya katika maisha yake. Ndio maana Yakobo akasema kwamba Mungu ukinifanikisha, nitakaporudi nitakutolea sehemu ya kumi ya mali zangu. Sasa Mungu ndio maana akaweka hii kanuni. Hii ni kanuni ya kuonyesha shukrani. Unapokuwa unatoa zaka yako. Mimi sio mchungaji kwa maana kwamba ninanufaika na hiki, lakini nikwambie tu ni kanuni ya ulimwengu wa roho ambayo inaweza ikakusaidia. Unavyoonyesha shukrani mbele za Mungu. Wengine wanasema kushukuru ni kuomba. Unavyoonyesha hali ya kujali au kuthamini kile kilichofanyika, unafungua mlango wa kusaidiwa tena na kesho. Biblia inatuambia kwamba jitahidi kupeleka sehemu ya kumi ya kile ambacho Mungu amekujalia. Sasa hebu angalia kitabu kile cha Malaki kinatuambia hivi. Malaki ile sura ya 3 ule mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu, asema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwafungulia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia unapokuwa unapeleka sehemu ya kumi, yani kwa mfano umepata 100,000 unapeleka shilingi 10,000, 90,000 ni ya kwako. Umepata shilingi 1,000 unapeleka shilingi 100. Mungu anaangalia kile ulichopata, yani hata kama ni shilingi 100 lakini inatosha kuonyesha ishara ya shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya kuchangia sehemu ya ufalme wa Mungu, ya kujenga ufalme wa Mungu. Au katika ufalme wa Mungu kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika. Wako watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu hiyo, ambao ni makuhani ama wachungaji. Basi toa hiyo sehemu ya kumi kwa ajili yao, yana mahitaji mbalimbali, kwa ajili ya kufanya ufalme wa Mungu uweze kuendelea. Mungu anaona umefanya kitu ambacho ni cha shukrani mbele zake, unatambua kile ambacho anakifanya katika maisha yako. Kwa hiyo kwa namna hii Mungu anaridhia, Mungu anafurahi kufanya kazi na wewe kwa sababu unatambua yale anayofanya katika maisha yako. Na kuna vita vingi, kuna vita kwa sababu adui anafahamu jinsi kanuni hizi zinavyofanya kazi. Kwa hiyo hata kuachia ili uweze kuzifanya kiwepesi. Kuna mtu mmoja siku moja adui anafahamu jinsi kanuni hizi zinavyofanya kazi na hataweza kuachia ili uweze kuzitembea katika hizi kanuni kiwepesi. Kuna mtu mmoja yeye alibarikiwa akapata shilingi milioni 1 katika kazi zake na shughuli zake, akapata shilingi milioni 1.
Sasa katika milioni 1 alipaswa atoe shilingi 100,000 kwa ajili ya zaka ama sehemu ya shukrani kwa Mungu. Na kwa sababu hii ni kanuni kwamba zaka ni kitu kingine kabisa ambacho Mungu ameagiza utoe sehemu ya kumi ya kitu hicho. Kwa sababu yale maagizo, mbona waganga wa kienyeji wakitoa maagizo na taratibu ambazo inatakiwa ufate kwa ajili ya kufanya jambo fulani, tunazingatia. Kwa hiyo Mungu naye anatamani yale ambayo anatoa jinsi alivyoelekeza yasiwe na ya kujadiliwa, yawe ni ya kutekelezwa. Kwa hiyo Mungu anaposema toa sehemu ya kumi, kama kuna mengine utafanya basi, lakini hakikisha unatoa sehemu ya kumi. Sasa yule mtu alivyokuwa amebarikiwa hiyo hela, badala ya kutoa ile sehemu ya kumi, shetani akamshawishi akamwambia, sasa wewe unawezaje kutoa sehemu ya kumi na wakati kuna mambo moja mbili tatu yanahitajika kanisani? Badala ya kutoa 100,000 hii, siongezee 50,000 iwe 150,000 ili uweze kufanya jambo fulani ambalo pia ni kwa ajili ya Mungu. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, kile ambacho Mungu amekisema anataka utembee vile vile. Anasema mimi naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo kutoa 150,000 unakuwa uko nje ya kanuni ya Mungu. Ni bora uchukue hiyo 100,000 ukatoe, alafu hiyo nusu ukatoe kwa ajili ya kitu kingine. Lakini ukisema hii 100,000 ambayo ilitakiwa itolewe kama zaka unaitolea kwa ajili ya kitu kingine ama unaiunganisha na kitu kingine, ingawa ni kwa ajili ya Mungu, bora ungetoa hiyo 150,000 kwa mazaka kwamba sasa mimi nimeamua Mungu, acha nikuzidishie. Lakini kwa nini atoe 150,000 na asitoe 100,000 kwa ajili ya zaka? Kwamba adui anataka kuondoe kwenye ule mfumo, kuondoa kwenye zile kanuni za kiroho. Nimekwambia hizi ni kanuni za kiroho ambazo Mungu anatamani uzifahamu na utembee kwenye hizi kanuni ili Mungu aweze kuonekana katika maisha yako, kwa sababu unajua kabisa jeshi la Farao liko nyuma linafuatilia. Kule ulikotoroka shetani anafuatilia, hata kubali, anatamani siku moja akurudishe nyuma. Na ndio maana watu wengi sana wanafika mahali wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu kuna nguvu iko nyuma inawavuta kwenye huduma zao, kwenye mipango yao, yani kwenye sehemu zao ambazo Mungu ameweka iweze kutumika, basi unakuta wanashindwa kuzisimamia, wanashindwa kuwa na matunda mazuri kwa sababu kuna mahali ambapo hawajatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kushirikiana. Maana Mungu anasema nafanya kazi na wale wampendao. Sasa ili aweze kufanya kazi na wewe, kuna kanuni ambazo natakiwa uzifuate. Sasa usipozifuata kanuni hizi, usipozingatia, zaka ni kitu kingine ambacho mara nyingi watu wengi wameshindwa, kwa sababu kupitia hicho kitu Mungu ameahidi baraka nyingi. Amesema atamkemea yeye alai, anasema atafungua milango. Unajua haya yote ndiyo ambayo adui anatumia namna kutaka kukuadhibu. Tumesema kwamba atakutengenezea mazingira magumu, atajitahidi hakikisha kwamba inafika mahali anakuinulia maadui wa kushambulia kila kitu unachokifanya. Tunaona kwa Ayubu pale kwamba ilifika shetani akatumia sijui waseba, akatumia sijui moto, akatumia sijui nini, vitu vile alivyovitumia ndio hivyo mashambulizi ambayo anatumia. Unaweza ukafikiri kwamba ni vitu vya kawaida, kumbe amekuinulia maadui ambao wanakuzunguka, ambayo ni mawakala wake ambao wanafanya nao kazi, wanaokuzunguka, basi wakaanza kushambulia katika biashara, katika kazi, katika kila namna, ili ahakikishe kwamba anakurudisha nyuma. Sasa Mungu anasema kupitia zaka hii unayoitoa, yeye atapigana nao, yeye atakulinda, hata kuwepo mwenye kuharibu, hao wote atawazuia. Unaona? Kwa hiyo adui anajua kabisa huyu mtu akijua hii siri iliyopo katika jambo hili, basi nimekwisha, kwa sababu siwezi kushindana naye. Hakuna mahali giza lishawahi kuishinda nuru, bali ambapo nuru ipo giza haliwezi. Sasa kinachotuponza ni kwamba sisi tunashindwa kutembea kwenye kanuni hizi ambazo Mungu ametupa. Kanuni nyingine ambayo inatakiwa uifuate mtumishi wa Mungu ni kanuni ya kutii neno la Mungu. Anasema mtu huyo ndiye mtu nitakayemwangalia. Mtu atetemekaye asikiapo neno langu. Mungu anaangalia sana mtu ambaye analitii neno lake, anatembea katika neno lake. Unajua watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya hisia na imani. Watu wanafikiri imani ni kuwa na hisia fulani hivi. No. Imani ni kutii kile ambacho Mungu amekikusudia, kile Mungu ambacho amekuagiza. Hiyo ndio tunaita imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyotenda ndio inaonyesha kwamba, na Biblia inasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Imani lazima iambatane na matendo. Na matendo gani? Matendo ya yale ambayo ni ya utii juu ya kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya. Hebu tuangalie neno la Mungu linasemaje.
Ufunuo ile sura ya 3 ule mstari wa 8 anasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Unaona? Huyu mtu anaambiwa kwamba najua huwezi kupambana na maadui zako, lakini kuna kitu ambacho kinakupa favor kwamba umelitunza neno langu. Kwa sababu hiyo nimefungua mlango, nimekuwezesha. Huo mlango hakuna anayeweza kufunga. Unaona? Unapotembea katika utii, utii wa kutii kile ambacho Mungu anakisema kupitia watumishi wake, kupitia madhabahu yake, kupitia neno lake, kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani yako anavyokuagiza, basi unapotii Mungu anakupa favor ya kusema kwamba mimi sasa nitakusaidia, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Najua huwezi kupambana, maadui zako wanaokutafuta wana nguvu kuliko wewe, lakini kwa sababu wewe umelitii neno langu, anasema kwamba nitakufungulia mlango mbele yako. Nimefungua mlango mbele yako ambao hakuna anayeweza kuufunga. Kwa nini? Kwa sababu umelitii neno langu, wala hukulitupa jina langu, hukuliacha jina langu, umeyafanya kwa sababu yangu. Kwa hiyo nami nitakufanyaje? Nitakufanikisha. Kwa hiyo kuwa ni mtu wa kutii, kuwa ni mtu wa kufuatilia yale Mungu anayo, usiwe mtu wa kupuuzia mambo ya Mungu, mambo ya kiroho, maagizo ya kimungu. Sio ni mtu wa kuchukulia. Unajua watu wengi siku hizi wanachukulia, kunafika mahali mtu anaenda anamuona tu Mungu kama ni kitu cha kawaida tu. Hebu angalia, siku moja niwapa challenge moja kwamba hivi ulishawahi kufikiria ni kwa nini watu wa gizani, kwa mfano mchawi akiingia kwenye nyumba ya mtu hawezi kuiba hela, hata kama ana shida kiasi gani, hawezi kuiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua shetani kwamba hao watu nikiwaruhusu wakafanya hivi vitu, wanaweza wakashindwa kufanya kusudi ambalo niliwaagiza kuifanya. Kwa hiyo ili waweze kuzingatia kile ambacho nimekusudia wakifanye, basi nawekea marufuku. Ndio maana hata Mungu wetu kuna vitu vingine ametuwekea marufuku kwamba tusivifanye. Kwa hiyo kuiba kwa mchawi kwake kwa shetani ni kama ametenda dhambi. Na unaona, na wanatii kweli, na hawezi mtu kuvunja kile ambacho ameambiwa. Lakini sisi watu ambao Mungu ametuita, wakati mwingine afika vitu vingine anatuagiza, tunavichukulia tu kama kawaida, tunavichukulia tu ni vitu vya kawaida, kwa sababu tuna ule wokovu wa mazoea, na kwa namna hiyo hatuwezi kumuona Mungu. Mungu hawezi kufungua milango kama anavyoahidi kwa kanisa hili ambalo aliona, anasema kwamba kwa sababu mmelishika neno langu, mmelitii neno langu, mmetunza maagizo yangu, lazima nitawafungulia milango. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anashindwa kutufungulia milango kwa sababu tumeshindwa kutembea kwenye kanuni yake. Mungu anathamini sana mtu ambaye anatii sheria zake, anatii maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho inatakiwa ukizingatia, mtumishi wa Mungu, kama unahitaji kufanya kazi na Mungu na unahitaji ufalme wa Mungu uweze kukutetea, kuwa ni mtu wa maombi, kuwa ni mtu sasa. Ukishatembea katika haya mambo manne, jambo la mwisho kabisa ni jambo ambalo sasa wewe uko tayari, uko vizuri, una mahusiano mazuri na Mungu wako. Anasema kwamba ombeni lolote mtakalo nami nitawatendea. Hebu tuangalie hilo andiko linasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hiyo tunaipata kwenye kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya 15 mstari ule wa 7. Unaona, Bwana Yesu anasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu. Kama sasa haya yote tukiwa tunashirikiana na Mungu vizuri, tukaamua kutembea na Mungu katika njia hizi ambazo nimekufundisha, ukatembea katika njia hizi, anasema wewe umeshakaa ndani yake. Kwa sababu umekaa ndani yake na maneno yake yako ndani yako, yani sheria yake iko ndani yako, uko tayari kutembea jinsi atakavyokuongoza. Anasema sasa wewe ni mwanafamilia, wewe ni mwanafamilia, una haki ya kutendewa chochote unachokitaka kwa sababu wewe sasa ni mwanafamilia. Anasema ombeni lolote nanyi mtatendewa. Unajua Mungu anatuambia ametubariki baraka zote katika ulimwengu wa roho, na sasa kinachotakiwa ni kuzitoa katika ule ulimwengu wa roho kuzileta katika ulimwengu wa mwili. Sasa hatuwezi kuzitoa huko bila kuomba, kwa sababu kuomba ni kuumba. Sasa vile vitu ili viweze kutokea, kwa sababu tayari tumeshapata sasa neema, tumepata access kutoka kwa Mungu kwamba sasa sisi ni wana wa ufalme, na ametupa mamlaka, amesema lolote utakalolifunga limefungiwa, lolote utakalolifungulia limefunguliwa katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, ninakutakia tembea katika hizi kanuni na utamuona Mungu.